Mambo vipi mwanafamilia wa Tugeza Online? Ni wakati mwingine tumekutana hapa zote ambazo trend kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Idris Sultani pamoja naye pia ameamua kuja kutoa neno lake zito kwelikweli hapa baada ya mwamba Professor J kuweza kurejea tena. Tunashukuru Mungu, akiandika ujumbe mrefu kwelikweli akimshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini pia akiwashukuru viongozi wote na madaktari wa Muhimbili waliopambana kuhakikisha mwamba anaweza kurudi kwenye afya yake. Lakini pia akamshukuru mwenyekiti wake wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Freeman Mbowe, lakini pia akawashukuru wanachama wote, akiwashukuru pia wananchi ambao waweza kutoa michango yao na watu ambao waweza kusimamia zile michango na media zote ambazo zinaweza kuhakikisha anapata michango hizo kama Clouds, Millard Ayo pamoja na Wasafi FM. Lakini pia akamshukuru mke wake kwa kuweza kuhakikisha anamsimamia mpaka hatua ya mwisho. Na mwanadada Jokate Mwegelo DC, mheshimiwa huyu ameweza kusema kwamba mke wa Professor J ni shujaa kwa sababu amepambana kwa siku nyingi sana, mume wake akimpambania mke wake, akimpambania mume wake, na mpaka leo anakuja kutoa taarifa yuko sawa. Basi ni jambo la kumshukuru sana na kumpa pongezi huyu mwanamke kwamba ameupiga mwingi kweli kweli. Sasa hapa yeye Idris Sultani amekuja akaposti akasema kwamba shule tumefunzwa kisha tunapata mtihani. Shule tunafunzwa halafu kisha tunapata mtihani. Kwenye maisha Mungu anatupa mitihani kisha tunaamua kama ni funzo au ni raha. Allah amekunyanyua tena, tumshukuru Mwenyezi Mungu sana. Kwa sababu kama shuleni huwa tunafunzwa halafu tunapewa mtihani. Unafunzwa kwanza, unafundishwa kwamba ni 1 2 jumlisha 3 6 7 8, lakini baada hapo unapewa mtihani. Lakini huku Mwenyezi Mungu, huku mtaani sasa Mwenyezi Mungu anakupa mtihani kisha we mwenyewe utaamua, je, hilo ni funzo au ni sio funzo? We mwenyewe ndio utakuwa umejifunza. Huo ni ujumbe kwake Idrisi akimwambia, akimshukuru pia Mwenyezi Mungu kwa kuweza kuamka tena mwamba, kwa sababu ameweza kukaa kitandani kwa muda mrefu sana. Wasa kwamba acha comedy kwenye mambo muhimu sasa hii unamshambulia mtu au unasema du, kwa hiyo hapo kachekesha. Wasa kwamba for one, wasa kwamba kiukweli sasa hivi ni mwendo wa kujifunza, maana tunayopitia na hatujui kesho yetu, inabidi tuishi kwa tahadhari tukiamini kesho yetu ni fumbo. Wasema acha kukalili watu na usome upya, kisha wasema kwamba of course tunajifunza kupitia makosa. Mimi naamini kabisa mwamba atakuwa kuna kitu ambacho amejifunza. Kukaa siku 127 bila kujua chochote, jamani, ni jambo ambalo halielezeki kiurahisi, yani si jambo la kuelezea tu kwa juujuu. Wasema kabisa jamaa anapaswa kuwa mtumishi wa Mungu kwa muda wowote, kwa sababu yaliyoyapitia ni mazito sana, haielezeki. Mambo aliyopitia ni mazito sana wala hayaelezeki. Naona pia kuna watu wengine hapa wamejitokeza. Huyu hapa anasema kwamba huyu ni Elizabeth Michael anasema kwamba God, Mwenyezi Mungu ni mkubwa sana. Mwenyezi Mungu ni mkubwa sana. Lakini namuona nikiwa pili akisema kwamba mwana wa Mungu hauwezi ukapotea tu hivi hivi. Huyu anasema kwamba Mawasama akasema kwamba alhamdulillah, Mungu ni mwema my brother, Mungu ni mwema my brother. Mungu ni mkubwa zaidi. Huyu hapa akaja akasema kwamba Noel Lukamba akasema kwamba only God, Mwenyezi Mungu pekee ndo anajua yote haya. Lakini pia Lavalava akaja akasema kwamba God is good. Mastaa ni wengi kweli, najua mpaka unashindwa kuwasogeza au kuleta moja moja kwa sababu ni wengi sana. Wanasema kwamba Mungu ametenda kaka. Huyu ni Dulla Makabila. Anasema kwamba Mungu ametenda kaka. Anko Shamte akaweka emoji ya kushukuru Mwenyezi Mungu, akaweka emoji ya kushukuru Mwenyezi Mungu. Lakini pia Juma Lokole akasema kwamba Mungu ni mwema. Huyo hapo Timano wa kuacha akasema kwamba Mungu ni mwema brother. Motown Sanya akasema kwamba Mungu ni mkubwa kila wakati bro. Akasema kwamba haleluya, akasema kwamba amina bro, hakika Mungu wetu ni mkubwa na ni mwingi wa rehema.
Huyu hapa ni Mo Flava akisema kwamba Mungu ni mkubwa kaka. Huyu hapa Marisa G akisema kwamba One Love Champion, welcome back again, tulikumisi, tunashukuru Mungu kwa ajili yako. Huyu ni Samata. Samata akaja kuweka emoji ya kushukuru. Samagol, mchezaji, huyu mcheza mpira akaweka emoji ya kushukuru. Lakini pia kuna Sanecha, Juma Nature akasema kwamba pamoja sana, pamoja kwa umoja, kamli nene. Kontawa akasema kwamba stay blessed father. Abichami akasema kwamba God is the faithful. Lamata Lea akasema kwamba Mungu ni mwema sana. Musakitale akasema kwamba alhamdulillah, country with God is power. Country boy anamaanisha country boy anasema kwamba God is power. Lakini pia kuna namuona Benaini akaweka emoji ya kushukuru. Namuona pia Faridi Musa mchezaji wa klabu ya Young Africans akaja akaweka emoji ya kushukuru pia. Lakini pia namuona hapa kuna official kill akisema kwamba Mungu ni mwema kaka, inshallah azidi kukutia nguvu my brother, azidi kukupambania hadi mwisho. Hanscana akaja akasema kwamba uncle, Mungu ni mwema sana. Huyu hapa Noel Nineli, huyu ni mkurugenzi wa Wasafi Media akaja akasema kwamba Mungu ni mkubwa sana. Huyu hapa ni program manager wa Wasafi Media. Program manager wa Wasafi Media ndo akaja akasema kwamba God is power, Mungu ni mkubwa, Mungu ana nguvu. Lakini kuna huyu pia akaja akasema kwamba kwa kweli ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa situation ambayo ulipitia mzee baba, kwa sababu Mungu ameonyesha ukuu wake. Huyu hapa ni Binasi akasema kwamba God is great always baba, Mungu ni mkubwa siku zote baba, Mungu ni mkubwa siku zote baba, endelea kumwomba na kuamini yeye ndo mkuu kuliko chochote. God is good. Hakika mastaa ni wengi kwelikweli wamejitokeza kama nilivyosema. Mastaa ni wengi sana, mastaa hawaelezeki, ni wengi mno wamejitokeza na wakiendelea kutoa shukrani zao kwa Mwenyezi Mungu kwa kile kitu ambacho ametendewa mwamba, ametendewa makuu, ametendewa makubwa sana. Ni jambo la kumshukuru na jambo la kumtukuza Mwenyezi Mungu kwa wema wake na ukuu wake. Bwana, hizo ni baadhi ya komenti za watu. Juu na maoni gani? Wewe comment yako hapo chini tutapita nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kutembea channel hii ya Two Guys Online, basi nakuomba usahau kusubscribe, kujihakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi ya subscribe, baadaye tukiwa kingine unagusa mara moja, maana yake hapo unakuwa turn on notification kila unapopostia, basi unakuwa mtu wa kwanza kujipatia taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo daily. Kutana baadaye ndapo ja akibless. Naitwa Kelly, Mr. Update wako wa kila siku. Chao.